Barabara nyingi katika taifa la Kenya zilikuwa zimekwama. Kutoka 2019, 2020, barabara nyingi zilikuwa zimeanzishwa na utawala wa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Zilikwama kwa sababu ya matatizo ya kiuchumi. Na kwa miaka miwili ambayo Rais William Ruto amekuwa mamlakani, kuna vile amekuwa amejaribu kufufua hizo miradi. Niko na habari njema. Habari njema ni kwamba sasa hivi tunavyoongea, serikali imepata rasilimali na pesa ya kutosha ya kukwamua na kukamilisha barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama hapa Kiambu, hapa Central na Kenya mzima. The government will make sure that every part of the country will get development and opportunities under this government, because we have only one government, the government of the Republic of Kenya. And that government will serve the 47 counties of Kenya, the 290 constituencies of Kenya, the 1,450 wards of the Republic of Kenya. Si namna hiyo? So tukiendelea hivyo tutakuwa sawa sawa, msiwe na mambo mengi, msitishwe sijui na kina nani. Many roads are stalled because of the economic shocks associated with COVID-19. But today, the government, having stabilized the economy, has got enough resources to complete all the stalled road projects in the Republic of Kenya. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu maadui zetu walikuwa wanatutegea hapa kwa barabara. Sasa hiyo mtego Mungu ametusaidia imeteguka. Si namna hiyo? Si Mungu ni mzuri jameni?